Karibu sana msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi nzuri na kali. Hii ni simulizi ya Beki Tatu. Mtunzi ni Jackie Mambo, anayepatikana kupitia 0744 872552. Paul kijana mvivu alipatikana. Ni wiki moja tu imepita tangu dada wa kazi aondoke rasmi katika nyumba yao. Eva, mdada wa kazi aliyekuwa mtulivu, msikivu, mcha Mungu na mchapakazi haswa. Miaka 5 ya kukaa nao, hatimaye huko kanisani alikokuwa anaenda kumwabudu Mungu baada ya kumaliza muda wa kazi, akatokea kijana na kuiona dhahabu ile juu ya mchanga. Kijana hakuchelewa, hakuhitaji darubini kujua Eva ni mwanamke wa aina gani. Naam, machoni akamwona mrembo Eva, lakini moyo wake ukamwambia kwamba huyo ni mke. Kijana akausikiliza moyo wake, akafika kwa Mama Paulo na kufikisha nia yake ya kutaka kumuoa Eva. Mama Paulo na yeye hakuwa na hiana, bila kinyongo, akabariki na kuzifikisha taarifa kwa wazazi wa Eva. Mahari ilitolewa na utaratibu ukafuatwa. Eva akaolewa na kwenda zake kuanzisha nyumba yake. Mungu akamwona Eva sasa ni mke wa mtu, sio beki tatu tena. Kila jambo lina mazuri na mabaya yake. Ni kama mfano wa majira kwenye jua, mkulima analalamika akililia mvua, na wakati wa mvua wafanyabiashara wanalalamika kuwa hawapati wateja. Kwa hiyo sio kila kitu kizuri kinamfurahisha kila mtu. Kinaweza kukupendeza wewe na kumchukiza mwingine. Sasa kwenye mafanikio ya Eva kulikuwa na kijana Paul. Huyu Eva alimlea tangu akiwa darasa la 5 hadi sasa yuko kidato cha pili, amebalehe, kisauti kimekuwa kizito hatari. Paul, we Paul, aliita Mama Paul. Naam mama, aliitika akiwa chumbani kwake amejilaza, huku akiwa anachezea game la nyoka. Nikwambiaje we mpuuzi, eh? Aliuliza Mama Paul muda huo akiwa mlangoni. Alishindwa kuingia ndani sababu mwanaye sasa hivi amebalee, sio mtoto tena. Anaweza kuingia akakuta mambo si mazuri. Mama, nitaosha bana. Nimesema kaoshe vyombo sasa hivi mpuzi wewe, eh? Bila hivyo leo hautakula humu ndani. Mama bana, siongezana watoto wengine bwana, huu uonevu sasa. Alimlalamikia mama yake kwa kuzaliwa peke yake. We mjinga, unaongeaje hivyo na mimi? Umekuwa eh? Mama Paul alishika kitasa ili aingie ndani. Akamchape makofi, lakini mlango ukawa umefungwa kwa ndani. Nimesema toka humo ndani ukaoshe vyombo sasa hivi. Mama, naosha bana. Sasa hivi. Aya. Paul aliitikia huku amekunja sura. Yaani hapo akaanza kumtukana mume wa Eva kwa kumchukua, maana maisha bila Eva yamekuwa magumu hatari. Huyu fala naye yeye hakuona mtu mwingine bwana hadi amuoe Eva. Ona sasa, fala kweli huyu yani. Paul alitoka akijua mama yake ameondoka. Kumbe mama yake alikuwa amejibana pembeni, ile anatoka anasonya tu. Alikutana na mwiko wa mgongo. Anageuka akapigwa mwingine. Akatoka mbio hadi nje huku anajipapasa. Mpumbavu wewe, siku nyingine ole wako urudie kunijibu hivi. Kunguru wewe. Paul alikaa kimya, akaona isiwe tabu. Akaenda zake jikoni kuosha vyombo huku amenuna balaa. Yaani huyu jamaa bwana, nitamuinda nimpige manati hadi amwache dada Eva arudi nyumbani. Aliwaza utoto mtupu. Usiku Mama Paul alikuwa na mumewe chumbani. Muda huo wamemaliza kula chakula cha usiku. Si unajua tena, chakula cha watu waliozoeana ni tofauti. Huwa hawakamii sana show kama wale wa mechi za dharura. Mama Paul, vipi sasa swala lako? Swala gani tena? La kuhusu mdada wa kazi. Sitaki mambo yako ya kwame, na pia sitaki Paul apate shida. Anatakiwa kuishi maisha kama alivyokuwa anaishi. Lakini baba Paul, mtoto anatakiwa ajue hata kazi ndogo ndogo. Mama Paul, kwetu hizo ni shughuli za wanawake. Unampa sababu hapo.
Mwisho wa siku aje afeli, asingizie kwamba alikuwa anaosha vyombo. Huyo sio mtoto wa kike. Haya, lakini nini sasa? We tangu nimekuoa, umeshaniona mimi naosha vyombo? Hapana mume wangu. Sasa ngoja bibi yake aje hapa, halafu akute mjukuu wake umemgeuza mfanyakazi wa ndani. Hiyo kesi yake mtamalizana wenyewe. Basi baba, kesi imefikaje tena kwa mama mkwe jamani? Jitahidi huyo binti apatikane ndani ya wiki hii. Sawa mume wangu. Kulikucha salama. Po akatoka kwenda shule, akakutana na mzee wake. Baba, shikamoo. Marhaba, vipi masomo? Safi tu baba. Safi. Sasa kauli mbiu ni ile ile. Namba mwisho ngapi? 3. Ukipata 4 nitafute pa kuishi. Ewa, shika hii. Utatumia huko, sawa? Asante sana baba. Mshua alimshikisha 10,000. Anampenda Po sababu darasani yuko vizuri. Ni mvivu wa kazi tu za nyumbani, lakini kimasomo anakimbiza mbaya. Nyumba ikatawanyika. Baba Po akaenda zake kazini, mama Po akaenda zake dukani na Po akaenda zake shule. Shughuli ikabaki kwa mama Po sasa kutafuta msichana wa kazi ambaye atatulia haswa na asiwe na mambo mengi. Alikuwa ameshawaambia watu wamtafutie, lakini siku hiyo akaamua kumpigia simu Eva mwenyewe. Shikamoo mama. Marahaba Eva mwanangu, unaendeleaje na ndoa yako? Salama kwa kweli mama, namshukuru Mungu. Basi muishi vizuri, jifunze kwangu na baba Po. Nadhani uliona jinsi ambavyo tunaishi kwa upendo. Upendo unaleta mengi sana binti yangu. Asante sana mama, namshukuru Mungu kwa kunileta kwako, maana nimejikuta nimepata elimu nyingi sana na mume wangu anayafurahia mengi niliyojifunza kwako. Sawa mwanangu, Mungu akutangulie. Sasa Eva binti yangu. Abe mama, hamna kabinti unakafahamu huko jamani, kaje kanisaidia hapa nyumbani. Maana si unajua tena ulivyomdekeza Po. Yaani umeniachia kazi nzito huku ndugu yangu. Ah, sawa mama, nitaongea na mama yangu akuangalizie huko kijijini kwetu kama atapatikana mdada. Sawa binti yangu, nitashukuru sana. Na mshahara si ni ule ule? Nitamuongeza kidogo. Ha, mama, huo ubaguzi sasa. Mtafute bana. Sawa mama, nitakujuza. Wiki mbili zilipita, Po akienyeka na shughuli za nyumbani. Mama Po alikuwa anatafuta mfanyakazi kwa udi na uvumba. Siku hiyo akiwa dukani kwake, kuna mteja wake alikuja. Sasa kwenye maongezi ndio akamuingizia tatizo lake. Mama Joni, hivi unajua mwenzio sina raha kabisa. Kwa nini tena? Au Mr. kashachafua hali ya hewa? Ah, we acha tu jamani. Hata sio hivyo. Ninatafuta binti wa kazi. Eva si ameshaolewa tayari? We naye sasa. Hilo ndio la kukuwazisha. Ah, yani hujui tu ninavyopata tabu jamani. Ungeniambia mimi na mdogo wangu amemaliza shule, yuko tu nyumbani, yupo huko Singida. Ni mdogo wako kabisa? Hapana, ni mtoto wa mama mkubwa. Aisee, nisaidie basi, nimeshahangaika mno jamani. Usijali, kesho nitakupa majibu au nitakupigia simu. Nipigie shoga yangu, nitashukuru sana. Mama Po alikuwa ametega mabomu kila kona. Kwa wakati ule ni wazi alihitaji binti wa kazi yoyote yule. Yaani hakuna nafasi ya kupima tabia na vingine. Jioni akiwa anajiandaa kufunga duka alipigiwa simu. Maana mambo yalibadilika. Ilibidi awe anafunga saa 12 au saa 1 ili awahi kupika nyumbani. Ehe, niambie shoga yangu. Bado upo dukani? Aliuliza Mama John. Ndo nafunga hivyo niwahi kupika shoga yangu. Sasa nimeongea na Mwanahawa, amesema sawa. Mwanahawa ndio nani? Si yule binti, wewe umesahau mara hii? Oh, ah, nimekumbuka. Ehe, niambie amekubali kuja? Wewe tu shoga yangu. Hapa ninapokuambia nasubiri nauli tu. Nauli shingapi? We mpe 50 tu, mtoto wa kike akajipambe kidogo bwana.
Basi sawa, na kutumia sio muda. Aku bibi we, nakupa namba umtumie mwenyewe. Mimi nina shida zangu hapa. Nipe nipeleke kwenye kausha damu. Oho, hela hazikai shoga yangu. Haya basi nitumie namba. Mama Po hakuwa na hiana. Namba ilivyoingia tu akauliza jina, akatuma 70,000 kwa Mwanahawa ili afanye maandalizi ya kuja Dar. Nimeshamtumia. Sawa shoga yangu, sasa we hapo msubiri tu. Kesho kutwa anaingia. Kesho anataka akasuke kwanza kidogo angalau na yeye ang'ae. Ah, sawa shoga yangu, asante sana. Ongea na watu shoga yangu upate vitu. Ah, umeona eh? Po hakuwa na hili wala lile. Hakuwa na taarifa za ujio wa binti mpya wa kazi. Akaamka mapema ili afanye usafi nje ndio aende shule. Toba! Alishtuka baada ya kumkuta mdada amevalia kanga moja anapiga deki. Mdada mwenyewe sasa alikuwa na msambwanda huo bala. Alikuwa mweupe mzuri sana. Po alirudi chumbani kwanza, maana si unajua ndio ametoka kuamka. Kwa hiyo alikuwa amejiachia na bakora yake ilikuwa imesimama. Halafu akatoka na bukta tu na alikuwa kifua wazi. Do, mbona mama hajaniambia? Ina maana tumepata beki tatu mpya? Alijiuliza maswali Po. Muda huo amekaa kitandani, mlango ukagongwa. Sorry, fungua nifanye usafi. Huku pasafi. Fungua bana, mama amesema nifanye nyumba nzima. Oya, usinizingue bwana, anzia kwake. Una kiburi eh? Achana na mimi. Po ilibidi awe jeuri, maana chumba chake kipo hohe hai. Vitu viko hovyo hovyo. Aliona aibu mgeni asije akamcheka bure na kumwona mchafu. Kwa kuwa alimuona binti mpya wa kazi, basi akaanza kujiandaa kwenda shule. Ile anatoka tu alikutana na binti wa kazi ameshamaliza usafi, yani ameosha vyombo, amedeki na ameshapika chai. Po ni jeuri, akapita bila kumsemesha, akafungua mlango ili atoke. Wewe, chai tayari, kunywa mwenyewe, alijibu Po, akaondoka zake. Muda huo anajiuliza imekuwaje mama amekubali kumkaribisha beki tatu mzuri namna ile. Yaani pale Eva hafiki hata nusu. Beki tatu alikuwa na mshumbwanda wa kutosha, ni kama vile amesusiwa. Mama Po alimpokea usiku binti yule Mwanahawa, akaingia daa kwenye jiji alilokuwa anatamani sana kufika. Basi akarudi naye nyumbani. Kwa jinsi alivyomuona usiku hakuwa na mashaka naye. Alikuwa amevalia baibui na hijabu, amejistiri mwenyewe, utasema binti ndo huyu. Tena alionekana ustadhati kweli kweli. Kwa kuwa muda ulikuwa umeenda, Mama Po alimpa chakula, akamwonyesha chumba chake akitegemea kumpa maelekezo asubuhi. Kwa hiyo kumbe Mwanahawa alijiongeza tu, akaamka mapema akafanya kazi zote kabla Mama Po hajaamka. Mama Po aliamka na kukuta kazi zote zimefanyika. Alipigwa na butwaa. Hapa nimepata. Da! Hakumaliza kusema muda huo, si akamwona Mwanahawa yuko kwenye kanga moja. Muda huo huo akasikia mlango wa chumbani kwake unafunguliwa, kumaanisha kwamba mume wake anatoka nje. Wewe! Ilikuwa ni kauli moja tu. Kwa kasi ya umeme akamshika na kumvutia chumbani kwake, akafunga mlango. We mwana wewe, haya nini hiki sasa? Nini kuhusu nini tena? Unavaaje kanga moja sasa? Mbona jana ulikuwa umevaa baibui vizuri tu? Mama, joto. Mimi siwezi. Nashindwa, kuna joto sana huku kwenu jamani. Wewe, hebu acha ujinga. Mama Po alishika begi la Mwanahawa, akalifungua, akamwaga kitandani. Alichokiona hakuamini. Mwana hakuwa na kanga wala kitenge. Hakuwa na dera wala gauni. Yaani nguo zote ni vimini tu. Na suruali zenyewe zilikuwa za kubana. Halafu nyingi zilikuwa zimechanika chanika. Wewe, hizi nguo unavalia wapi? Hapa kwangu au na sehemu nyingine? Lakini wewe binti wewe, hebu nisikilize kwanza. Tena nisikilize kwa makini. Haya mavazi yako haya sio hapa kwangu. Yaani umekusanya nguo zako za ajabu huko nje uje uvalie hapa kwangu. Lakini mama sasa si we Koma, kama hutaki kazi sema. Nisubiri hapa. Usitoke humu ndani na chupi zako hizo. Si umenielewa? Alisema Mama Po. Akaenda chumbani kwake. Akatafuta magauni yake, akapata moja akampelekea. Haya, vaa hilo hapo. Mwanahawa hakuwa na hiana. Akalipokea gauni akalitia mwilini. Mama Po akahisi kuzimia. Gauni kubwa lakini msambwanda bado ulionekana. Mwana yule alikuwa na balaa. Amelificha pembe la ng'ombe lakini wapi? Mungu wangu. Hapa sasa nimekwisha. Mama Po alitetemeka haswa. Hakuwa ameona vizuri umbo la Mwanahawa. Licha ya gauni kubwa alilompa bado msambwanda ulionekana vizuri. Wewe, hivi umekuja kweli kufanya kazi au? Ndiyo mama. Makubwa haya. Mama Po. Baba Po alimuita. Abe mume wangu. Kumbe uko huko. Haya, mlete basi huyo binti wa kazi nimsalimie. Sawa mume wangu. Mama Po ilibidi afungue kanga aliojifunga akamfunga Mwanahawa, maana aliona gauni halitoshi. Haya, njoo msalimie huku. Alimshika mkono wakatoka chumbani na kumkuta Mshua ameshapiga machomeko yake anaenda kazini. Shikamoo baba. Marhaba. Ndio unaitwa nani vile? Mwanahawa. Oho, sawa. Mama Po aliona mume wake alivyoweseka, akawahi kumfukuza. Haya, tayari nenda ndani. Mama Po aliona mume wake alivyoweseka, akawahi kumfukuza. Mke wangu, baadaye. Sawa Lazizi wangu, kazi njema. Umeshikwa na nini leo? Kwa nini sasa? Umeniita Lazizi, umenikumbusha mbali sana. Ye ni bwana, hebu nenda bwana. Si hutakagi chai ya nyumbani kwako? Ah, nitasinzia ofisini bwana. Mume wake aliondoka. Mama Po akaingia chumbani kwake, akachukua simu yake na kumpigia Mama John. Simu iliita ikakata. Akapiga tena ikaita ikapokelewa. Ehe, shoga kwema? He, hata sio kwema ndugu yangu. Haya, ndio nini shoga? Nini kuhusu nini tena? Ina maana ulikuwa unajua shoga yangu? Mama Po, kwani kuna nini? Shoga, nimekuomba kisu unaniletea bomu la nyuklia. Unajua sikuelewi. Si huyu binti jamani na wewe. Yaani ni mzuri kuliko mwenye nyumba. Una mpango nipinduliwe nirudi kwetu Morogoro? Unataka nikalime? Una mpango gani shoga yangu na ndoa yangu? Hivi unajua unachekesha wewe? Usicheke shoga yangu. Huyu binti ana balaa ujue. Shoga. Haya, basi tumrudishe tu. Subiri tumtafutie sehemu nyingine akafanye kazi. Sasa sina mfanyakazi. Basi kwa maanaye shoga yangu sasa nitafanyaje? Ngoja nimwangalie. Akinishinda basi nitamrudisha. Mama Po alijiandaa akamwelekeza Mwanahawa kazi za kufanya, kisha akamuonya kuvaa nguo zake fupi fupi. Mama Po alivyoondoka tu, mwana akaingia chumbani akavua nguo zile za heshima, akatupa kanga yake moja, akatulia. Ah, jamani, kwani yeye haoni joto jamani? He, halafu unaogopaje? Hizi si nyama tu bwana. Mwana alifanya kazi zote, akakaa sebleni anaangalia movie. Po aliwahi kurudi siku ile, akamkuta Beki Tatu amejiachia sebleni na kanga yake nyepesi hadi nguo ya ndani inaonekana. Po alimpita wala hakumsalimia. Akaingia zake chumbani kwake, akaoga kisha akatoka na kuingia jikoni. Aliangalia jikoni akakuta patupu, hakukuwa na chochote. Wewe, ina maana hujapika? He, ndio salamu hiyo. Halafu ujue unazingua sana wewe. Umekuja kufuata nini hapa? Umekuja kufuata salamu hapa? Po ana kiburi na ni jeuri hatari. Sasa akadhani Mwanahawa ndio Eva, maana yule alikuwa anamuweza sababu mpole mpole. We dogo, koma. Tena ukome na ukomae. Shika adabu yako na ikushike. Sijui umenielewa? Po alinyamaza.
Alimkata jicho, kisha akaingia chumbani kwake, akatoka na kuingia zake mtaani. Alikuwa na akiba yake ya kutosha, akabeba 5,000 na akaenda kwenye banda la chipsi. Oya Side, nigie chips na kidari hapo. Da, dogo wangu, afadhali nimekuona bwana. Kuna nini kwani? Ah, nimeona malaika bwana anatokea mule ndani kwenu. Malaika? Si ndio? Yule demu white yule ana msambwanda mkubwa hivi. Oya bro, nipe chips bwana kidali, mimi nina njaa hapa. Da, poa bwana. Po alishaelewa anazungumziwa beki tatu wao, akaamua kumkatisha jamaa. Side alishamuona mwana na akapagawa. Hakuna njia nyingine ya kumuingia zaidi ya kupitia kwa Po. Hakujua mwana Hawa na Po damu haziendani, ni paka na panya. Po alipewa chipsi zake akalipa, akashangaa anarudishiwa chenchi 3,000. Na huku chenchi ilikuwa inatakiwa kurudi 1,000. Bro, kwani si nimechukua na kidali au? Ah, usiwaze mdogo wangu, we nenda tu. Mimi nimekupa ofa, ila mpe salamu dada yako. Hilo tu? Ndiyo, limefika. Po hakutaka kubishana naye. Alichukua msosi akaenda zake nyumbani. Alifika akaweka chipsi mezani, akachukua soda kwenye friji na akatoka kwenda kunawa mikono. Ili anarudi akamkuta mwana Hawa amejikaribisha, anakula chipsi na kuku, hana habari. We dada, umetumwa? He, wanaume hawali chipsi bana. Mwisho ushindwe kupeleka moto bure. Moto? Moto ndio nini? He, we wa wapi? Hujui kupeleka moto mtoto wa mjini wewe? Hebu kwanza nipe hizo chipsi kwanza, alafu ndo niambie mambo yako ya kupeleka moto sijui maji. He, hivi hujavaa boxer eh? Alisema mwana Hawa baada ya kuona kitu kinaning'inia ndani ya pensi. Halafu wewe kumbe ni mpuuzi eh? Po alisimama na chipsi zake akaondoka, akaenda kulia chumbani. Jamani, njoo basi nikufundishe kupeleka moto Po. Sitaki. Kwa hiyo hutaki? Ina maana hujui kufanya mapenzi wewe? Toa upuuzi wako hapa. Po alifika chumbani kwake akawa anajiuliza, kupeleka moto ndo nini? Halafu mbona ananiuliza kama sijavaa? Halafu mbona ananiuliza kama sijawahi kufanya mapenzi? Hivi vitu vinahusiana na nini? Po alijiuliza, mwisho akapuuzia. Muda huo akachukua viatu vyake vya mpira akaenda kusakata kabumbu. Walipomaliza mida ya jioni ndio akakumbuka kwamba ana dukuduku lake. Ikabidi amuulize mshikaji wake ambaye anajua ameshaanza michezo ya kuzama visimani. Hivi Bernard, kupeleka moto na kufanya mapenzi vinahusiana nini sasa? Po alikuwa na maswali. Ukali wa baba yake ulimfanya asifanye ujinga wala kuwaza mpaka anaingia kidato cha pili. Anajua kabisa kwamba watu wanafanya mapenzi, japo yeye hakuwa amewahi. Sasa mada aliyoletewa na mwanahawa beki tatu mpya imempa maswali na kujikuta anahitaji msaada wa majibu. Aha, unajua we fala kweli yani. Ina maana mpaka sasa hivi hujui maana ya kupeleka moto? Usicheke mzee bwana, nataka kujua. Kupeleka moto ni kuseksi. Wewe acha ushamba bwana. Yaani vile unakamia mechi, yani vile unakamia mechi ukiwa na demu, vile ndo kupeleka moto sasa. Aha, kwa hiyo kufanya mapenzi ndo kupeleka moto? Sasa je? Kwa hiyo mkikutana boy na demu ndio inaitwa mechi? Tatizo lako wewe mshamba ndugu yangu. Ah, hebu niache bwana, mimi nimechoka. Subiri sasa Bernard, nikuulize swali la mwisho. Uliza fasa mzee, demu wangu ananisubiri, nishampanga hapa. Poa. Sasa la mwisho. Kwa hiyo mwanangu, kwa hiyo demu akikwambia kwamba anataka akufundishe kupeleka moto, ina maana anataka akufundishe kufanya mapenzi? We fala nini wewe? Ah, we mgonge, huyo ameshajimaliza. Bernard aliondoka zake. Muda huo sasa ndio Po anapata picha kidogo. Ina maana yule beki tatu alikuwa anataka kunifundisha kusex? Sasa ataseksi vipi na mimi jamani, wakati mimi sio mpenzi wake? Kwani inakuwaje kuwaje sasa yani? Ebu mimi akiniambia tena nitamwambia mama. Kwanza mkubwa yule.
Po aliwaza akashika njia ya nyumbani. Alifika akamkuta Bikitatu yuko jikoni anafanya yake. Alitamani kumuuliza ila akakausha. Cha uchoyo umerudi? Po wala hakutaka kumjibu. Alipitiliza moja kwa moja hadi chumbani kwake. Akatoka na kwenda zake bafuni. Maana chumba chenye bafu ndani ya nyumba ni cha wazazi tu. Basi akiwa huko alivua taulo na kuanza kujiangalia maungo yake. Kuna hisia alizozipata kila akikumbuka maneno ya Mwanahawa. Sasa mbona inasimama hivi da? Alijiuliza Po muda huo anatafakari mtu akifanya mapenzi kwamba anajisikiaje. Alafu mkubwa yule. Nisije nikaingiza akanimeza. Aka mkubwa kwa mkubwa, mdogo kwa mdogo. Nisije nikamezwa bure. Ghafla mlango ulifunguliwa, akaingia Mwanahawa. Po alishtuka, akajiziba kunako. Uwe unafunga mlango bana. Haya unaficha nini kati nimeshaona? Dada. Da de di do du. Acha ushamba wewe. Haya, nimeona yako, ona yangu hiyo hapo. Mwanahawa si akajilipua. Akafunua kanga na ndani hakuwa amevaa chochote. Dada, kula chuma hicho. Mwanahawa alifunika utupu wake, kisha akamkonyeza Po akaondoka zake. Po alitumbua macho. Ilikuwa mara ya kwanza anaona utupu wa mwanamke. Tena mwanamke mwenyewe ni mwana, binti aliyesusiwa nyama za kutosha. Uzuri kama alihonga mbinguni. Hakuwa na namna. Kiunyonge alioga akatoka bafuni na kuingia zake chumbani. Mawazo ya kilichotokea hayakumwacha salama, hasa ukizingatia wakati wake wa kubalehe. Alijikuta katika wakati mgumu sana. Mama Po alirudi mida ya saa 2 usiku. Alimkuta Mwanahawa amevaa nguo ndefu, amejistiri, kawa mpole kama sio yeye aliyeshinda na kanga moja. Shikamoo mama. Marahaba mwana. Sasa hivyo ndo unatakiwa uvae. Haya, huyu kivuruge yuko wapi? Na haja kuvuruga kweli? Nani? Po. Yuko chumbani kwake huko. Po. We Po. Naam mama. Hebu njoo huku. Alimuita mwanae sebleni ili amtambulishe rasmi. Hakujua tu jinsi Po alivyopata tabu. Naam mama. Haya, nimekuita hapa nikutambulishe. Huyu ni dada yetu wa kazi, anaitwa Mwanahawa. Naomba umuheshimu kama ulivyokuwa unamheshimu Eva, sawa? Po aliguna, maana anayesema aheshimiwe ndio huyo. Kashamuonyesha hadi utupu wake. Mbona unaguna? Sawa mama. Mwanahawa, huyu ni mwanangu. Najua ni mtukutu. Akikuzingua tu, we piga, malizana naye. Ajaribu ni muue. Unasemaje Po? Hivi umekuwa siku hizi eh? Umekuwa sasa unanijibu eh? Mama Po alitaka kumpiga mwanae, ila alikimbia chumbani kwake akajifungia huko. Na usitoke nje mpuzi wewe. Sawa mama. Mwanahawa, kuwa makini na hili toto. Huyu dada yake alimdekeza sana. Mama, hata usijali. Yaani hapa akizingua tu amekwisha. Haya, chukua huo mfuko, kuna nguo uko nimekununulia. Sitaki uvae tena nguo zako za ajabu. Sawa mama, asante. Asubuhi Po aliamka akiwa amechafuka vibaya. Usiku alikuwa anaota ndoto anafanya mapenzi na Mwanahawa. Aliamka akayatoa mashuka na kuyaweka pembeni. Akajiandaa na kwenda zake shuleni. Huko alikutana na Bernard. Huyu shuleni wanamwamini, anaogopa sana mademu sababu ya umahiri wake wa kucheza mpira. Bernard, nina swali. Umeanza sasa utoto wako? Ah, sio hivyo bro, we nieleweshe tu. Mimi nataka nijue baadhi ya mambo. Sawa, uliza. Eti brother, mwanamke akikuvulia nguo unafanyaje? Au anakuwa anataka nini? We mpuuzi wewe, embu pita naye huyo. Huyo ameshajaa. Unauliza nini sasa hapo? Kwa hiyo anakuwa anataka umfanye? Hamna, anataka umsuke. Alijibu kwa hasira, akataka kuondoka. Po alimshika mkono. Swali la mwisho bro.
Niamini mimi, hili la mwisho. Ah, unazingua bwana. Aya, uliza. Eti ukifanya mapenzi na mwanamke mkubwa kwako kama yule Madam Jeni, si anaweza kukumeza? Anakumezaje sasa? Si inakuwa kubwa? We mjinga wewe. Akumeze amekuwa chatu yule. We piga mzee, ile kitu haimezi mtu, inameza bakora tu. Haiwezi kukatika. Ah, bwana nitolee ufala huko. Kijana Po alikuwa na maswali mengi sana. Alijiuliza mambo mengi sana kuhusu sex. Kuna maswali alikuwa anajiuliza ambayo akimuuliza mtu anamuona mjinga. Bernard aliondoka zake na kumwacha Po amekaa zake juu ya jiwe. Kidogo alianza kujiamini amini. Ah, kwa hiyo simezwi. Mambo Po. Alisalimiwa, akageuka na kumwona binti mrembo Violet. Safi Vai. Unawaza nini? Umekunywa chai kweli? Ah, tayari. Aya. Vai aliondoka. Po akageuza shingo kumwangalia hadi akaishia. Acha ufala wewe, huyo demu anakutaka ujue. Alikuwa ni Bernard. We jamaa unanitafutia kesi. Hukumbuki alimshtaki Jose, akapigwa nusu kufukuzwa shuleni, kisa amemtongoza. Jifunze kutofautisha mzee. Yule anakutaka, ila Jose alimtaka na alienda kifalafala. Mwisho wa siku amekataliwa. Akaanza kuleta vitisho. Ndo hivyo yani. Po wala hakutaka kumsikiliza Bernard. Anamjua baba yake jinsi alivyo mkali. Halafu aje asikie eti kuna kesi Po amemtongoza demu huko shuleni. Ah, mambo yatakuwa makali. Muda wa kutoka shule ulifika, walitoka huku akiwahi nyumbani. Sijui nini kilimkuta, ila kuna hali ilimkuta ya kujikuta anamisi sana kumwona Mwanahawa na vimbweka vyake. Alipita pale kwenye kijiwe cha chipsi, Sidi akamuita. Oya dogo, Po. Po ni mtukutu na hapendi dharau. Akajifanya kama vile hajasikia kisa ameitwa dogo. Kisa ameitwa dogo. Oya Po. Aliitwa tena akasimama akageuka. Vipi leo hauli chipsi? Sina hela. Ah, we njoo uchukue tu. Po hakutaka kuamini eti Sidi anampa chipsi za bure. Akasogea kwanza. Umesema? Akauliza tena. Wewe usikonde mdogo wangu, tulia hapa mimi nikupe chipsi yako na dada yako, sawa? Sina hela. Wewe usikonde. Po hakuona ubaya, kama anapewa chipsi kwa nini asichukue? Akapewa chipsi mbili zilizoshiba na mishikaki miwili ya kuku. Mwambie basi sister yako kwamba anamsalimia. Poa. Anaitwa nani? Mwana. Po aliondoka na chipsi, akamkuta Mwanahawa amekaa kihasara hasara kama kawaida yake. Mapaja yake yalikuwa nje nje tu. Po akamwekea chipsi zake mezani kisha yeye akaingia na zake chumbani. Hayo ndio mambo sasa. Naona umeanza kujifunza kuwa mwanaume sasa eh? Haya, leo nitakuonesha nani. Aliongea kwa furaha Mwanahawa bila kujua zile chipsi kahongwa yeye. Po hajalipia hata mia mbovu. Po alizama zake chumbani, akaoga, akakaa huko huku anakula chipsi zake na anamtathmini Mwanahawa. Alimaliza kula akatoka chumbani, akamkuta Mwana bado anakula chipsi yake taratibu, akisukuma na minofu ya kuku na soda. Po alikuwa na aibu, sijui ilitoka wapi. Alipomaliza kilichompeleka jikoni, akaingia chumbani kwake akavaa jezi zake ili awai uwanjani kusakata kabumbu. Ehe, vipi tena safari ya wapi? Naenda mazoezi. Mama amesema leo usiende kokote. Unasema? Umeshasikia. Po alisimama akamtazama Mwana. Akajiuliza, lini mama yake ameanza kuingilia ratiba zake za kusakata kabumbu? Mama ndio amesema au wewe ndio unasema? Kwa hiyo mimi siku hizi ni mama yako. Acha matusi basi. Mimi ni na mtoto mkubwa kama wewe. Ah, nakuuliza tena. Wewe umesema au mama? Haya basi kama usikii. Po akarudisha viatu, akamwamini Mwana. Akaamua kukaa sebleni, akachukua remote, akaweka SuperSport kuangalia mechi. Mwanahawa aliingia chumbani, alivyorudi akarudi na flashi. Akachukua remote, akabadilisha na kuchomeka flashi yake kisha akasema, "He, Kila siku mpira tu, utakufa na bikra yako wewe, shauri yako. Unataka kuweka nini? Tulia sasa, nikuonyeshe kuna mengi ya kujifunza, sio elimu ya mpira kila siku. Po alitulia, akamwacha mwana afanye anachokitaka. Ghafla ikaanza movie ya Waswahili inaitwa Pilau. Ilikuwa ni filamu ya ngono. Ilianza tu mwanamke wa kizungu anashikwa na mwanaume mweusi wa Kimarekani mwenye bakora kubwa. Po akataka kuamka asepe, lakini akashikwa mkono na kuulizwa swali. Unaenda wapi sasa wewe? Mwana alisogeza mbele ule mkanda wa ngono hadi sehemu yule dada ameinamishwa anapelekewa moto balaa. Unaona sasa, hiyo ndio maana ya kupelekewa moto. Yaani unaona jinsi ile jamaa hilo ambavyo halina huruma. Ndio hivyo, mimi ndo napenda sasa hivyo. Yaani unafanya kama tunagombana au tunabakana. Aliongea mwana. Alipogeuka akamwona Po jinsi ametumbua macho. Alikuwa anashangaa jinsi mdada anavyokunjwa. Mwana hakutaka kukaza damu. Akapenyeza mkono wake ndani ya bukta na kumshika mzee Kipara aliyekuwa amekasirika tayari. Mwana alimuonea huruma sana Po, maana hapo bakora ilikuwa imevimba hadi imetoa ule ute tayari. Po alimuita kwa sauti ya chini. Muda huo Po amefumba macho, anasikiliza utamu wa mkono wa mwana. Po, itika basi. Nam, nam. Nikupe. Sema basi, nikupe baba. Nikupe unipelekee moto kama yule jamaa. Mwana aliongea kwa vitendo. Akaingiza mkono na kuitoa nje bakora kubwa ya kijana Po. Aliguna baada ya mwana kuipeleka bakora ile kichwani. Yaani asingeona kwenye video basi angepiga kelele, maana angehisi mwana anataka kuing'ata. Mwana aliona kila dalili kuwa kijana anataka kuvunja dafu, na hakutaka dafu la kwanza la kijana yule liangukie chini. Mwana akavua nguo yake ya ndani na kuitupia mbali kanga yake aliyokuwa ameivaa. Akamkalia Po na kuisukumia bakora ndani taratibu. Akazungusha nyonga yake taratibu. Po akaanza kuhisi kama vile akili inabadilika. Kila mwanaume ni shahidi wa hili. Siku ya kwanza kuonja utamu wa mapenzi, ile raha unayoisikia kwa mara ya kwanza, unaweza kukimbia chumba au ukapiga kelele bila kupenda. Hapa naongelea wanaume ambao walianza na seksi na sio ponyeto. Po alikuwa kwenye dunia nyingine. Akili yake ilihama. Kuna mtekenyo aliusikia ambao hakuwahi kuusikia maishani mwake. Alihisi kama bakora inawasha. Kwa hiyo vile mwana Hawa anazungusha kiuno, anakuwa kama vile anaikuna. Mwana alijua tu amemteka kijana, akazidisha mbwembwe huku anazungusha nyonga. Dada, unafanya nini? Eh? Unafanya nini? Nakupa raha. Shuka, shuka, najisikia mkojo, alisema Po. Alihisi labda pengine ni mkojo wa kawaida, kumbe ndo anapiga bao hivyo. Haina shida, kojoa tu umo umo. Wapi? Humo humo. Ah, wewe. Mwana ilibidi amzibe mdomo. Kumbuka hapo wako sebleni. Halafu mwamba anapiga kelele kama amemezwa na nyoka. Po alitetemeka kama amepigwa na shoti. Muda huo mwana akamshikilia, amembana ili mbegu zote zitoke zimwagikie ndani. Alipomaliza akatulia huku anahema kwa nguvu. Nini kimetokea? Aliuliza, maana alihisi utamu balaa. Hakuwahi kujua kama kweli mapenzi yatakuwa matamu kiasi kile. Ndio ushakuwa mtu mzima sasa. Unaguna nini sasa? Halafu una mbegu nyingi sana. Hebu ona. Ngoja kwanza nikanawe. Haya, amka twende bafuni. Mwana alimshika mkono Po. Akainuka, wakaongozana. Yeye mbele, Po nyuma. Wakaingia hadi bafuni. Sasa unaona aibu nini? Eh? Kama kunifanya ushanifanya. Hebu huko, toa mkono wako nikuoshe. Mwana alishika bakora, akaanza kuipiga maji.
Sasa vile anaishikashika ikaanza kuvimba tena. We dogo wewe, halafu hata hujamaliza kukua ujue utakuja kutoa watu vizazi. Kwa nini? We hujioni ulivyo na mdudu mkubwa? Po alinyamaza. Muda huo anaogeshwa kama mtoto. Alipomaliza bakora ikawa imesimama tayari. Chunga sana uume wako. Wenzako sasa hivi wakipiga kamoja tu inaamka kesho. Kwa hiyo usipige puchu. Ukitaka utamu njoo kwa mwana Hawa. Sawa toto? Puchu ni nini? Punyeto au masturbation au mchezo wa kujichua. Unaharibu sana nguvu za kiume. Shauri yako. Mwana Hawa alipomaliza kumwogesha na yeye akajiogesha vizuri, akajisafisha, na muda huo Po anamwangalia huku mashine yake imevimba tayari. Yaani wewe ndio utanifanya nisiwahi kutoka ndani ya hii nyumba. Kwa nini? Utamu baba, utamu kunoga. Mwana Hawa alimshika mkono kijana, akaingia naye chumbani kwake. Huko akalala chali, akamwita Po. Haya, njoo ushike chuchu. Po akasogea, akaanza kuzipapasa taratibu chuchu za Mwana Hawa. Usiminye sana, sio maembe hayo baba. Ehe, hivyo hivyo. Ehe. Haya, endelea. Alisikilizia utamu huku anaipapasa bakora kwa mikono yake. Haya, nikisi hapa shingoni. Po akafanya hivyo. Haya, ninyonye kama zombi. Bana, toa ulimi unilambe shingo. Ehe, hivyo hivyo. Haya. Po alikuwa darasani anapewa mafunzo na mkufunzi wa mambo matamu. Mwana Hawa aliyajua mambo kwelikweli. Baada ya kuona utelezi umekuwa mwingi, akamuita katikati ya mapaja yake kijana yule. Haya, ingia katikati. Chomeka mashine sasa. Haya, chomeka unipelekee moto. Si uliona vile? Ehe, ndiyo. Haya, fanya fasta, mama atarudi muda sio mrefu. Sawa dada. Niite baby. Sawa baby. Po akaingia katikati ya mapaja manono ya Mwana Hawa. Akauzamisha mjengele wake taratibu, ukazama na kumezwa wote. Mwana aliyajua mambo haswa. Mizungusho yote aliijua bila kuonana na kungwi. Sijui siku anaolewa makungwi watamfundisha nini. Nyonga ikaanza kuzunguka taratibu. Po naye akawa anapeleka moto taratibu, huku anasikilizia utamu wa nyama ile kwa ndani. Haya, endelea Po. Ya, unafanya vizuri. Ehe. Ehe. Kweli. Ongeza kasi. Haya, nataka kumaliza. Po, ehe, eh. Ah. Utamu ulimzidia mwana, akashindwa kuvumilia. Sauti ikamtoka. Bakora ilikuwa inamkuna vizuri kuliko kawaida, hadi akamkumbuka bibi wake wa Singida huko anayempatiaga. Po alikuwa anapeleka moto kwelikweli. Akampiga makofi ya mapaja, akamkaba shingo. Vile ndivyo mwali anapenda kufanyiwa. Mwana Hawa alishusha dafu zito, akamkumbatia kwa nguvu sana Po. Hakuamini kama kijana wa kidato cha pili anaweza kumliza kiasi kile. Po bado alikuwa anapeleka moto tu. Mwana Hawa alikuwa anashughulikiwa hasa. Kijana alikuwa vizuri, japo ilikuwa mechi yake ya kwanza. Utamu ukaja tena. Po akaanza kusikia ile hali iliyompagawisha mwanzo. Hapo akaongeza kasi. Mwana Hawa naye akajua tu kijana anataka kuja. Akavuta hisia, akapitisha mkono na kumpapasa kengele zake. Unasikia nini Po wangu? Nasikia utamu. Ya, na mimi nasikia hivyo hivyo. Haya, nipige makofi. Na, a. Wote walipagawa. Akili zilihama. Kasi waliokuwa wanaenda nayo haikuwa ya kawaida. Kila mtu alikuwa anakaribia kufika mwisho wa safari yake. Ili wamemaliza tu, wakasikia mlango unafunguliwa. Utamu ulimalizika, Po alikojoa na Mwana Hawa naye akavunja dafu zito. Ghafla wakasikia mlango unafunguliwa, kumaanisha kuna mtu anaingia ndani. Walikurupuka. Po akaogopa sana. Po, hebu tulia hapo. Wapi? Kaa humu usitoke.
Eh? Nyie humu ndani? Ilikuwa sauti ya Mama Po. Hapo Po akajisikia kuchanganyikiwa kabisa. Abe mama. Mwanahawa alijua Po hawezi kucheza ile filamu. Akavaa haraka nguo ya heshima kisha akatoka mbio hadi sebuleni. Abe mama. Ehe, umeshindaje? Salama mama, shikamoo. Marahaba. Sasa mbona umeacha kanga sebuleni alafu yuko chini? Mwanahawa, mimi sipendi uchafu nyumbani kwangu. Ah, nisamehe sana mama. Mwanahawa alianza kupanga sebuleni, akaishika kanga yake vizuri maana kulikuwa na nguo ya ndani hapo. Sema Mama Po hakuwa ameiona. Aha, huyu mpuzi yuko wapi? Ameenda mpirani. Mbona viatu vyake viko hapo nje? Sijui, labda ameenda kuwinda. Simba kashatoka meno yule, alitania mwana. We, koma, mwanangu bado mdogo yule. Mwana alijichekesha huku anabana mapaja, maana mbegu za Po zilikuwa zinavuja na ndani hakuwa amevaa hata nguo yoyote. Mama Po aliingia chumbani kwake. Muda huo huo mwana akaenda kumtoa Po chumbani kwake. Nenda sasa. Asante baby, huu unanifanyia hivi kila siku. Sawa eh? Po hakujibu kitu, maana muda huo alikuwa anawaza tu kama akijulikana amefanya mchezo wa kikubwa na mwana, sijui itakuwaje. Baba yake anaweza kumchoma mishkaki. Alifika chumbani kwake akafunga mlango, akajilaza. Alikuwa na tabasamu. Alikuwa anawaza ule utamu aliopewa na Beki Tatu. Kumbe tamu hivi. Ah, we, misiachi. Beki Tatu aliingia jikoni kuandaa chakula cha usiku. Siku hiyo alichelewa sababu ya kuwa na mechi nzito sana. Siku hiyo Baba Po alirudi mapema, akamuona jikoni. Shikamoo baba. Marahaba. Baba Po alijibu, akaingia zake chumbani. Huwa hana muda kabisa wa kupoteza. Kuna kitu alikiwaza Mwanahawa, akajikuta na tabasamu tu. Kama mtoto yuko vile. Je, baba? Sema acha tu nikomae na Po wangu. Kwanza nimemtoa mimi bikra. Hapa nitamtisha. Namwambia akifanya mapenzi na mwanamke mwingine tu inakatika. Kesho yake Po alienda zake shule kama kawaida. Alikuwa na furaha sana siku hiyo. Akawa anajiona mwepesi sana balaa. Kuna kitu alihisi kimeongezeka mwilini mwake. Kuna hali ya kujiamini ilikuja, sijui hata ilitokea wapi. Oi Bernard alikutana na mshikaji wake mida ya mapumziko. Wako levo moja, sema madarasa tofauti. Oya mwanangu, najua utaanza tena maswali yako. Ah, leo mwisho mwanangu. Acha uongo bwana. Haya, uliza. Hivi mwanangu, da, sijui hata nianzie wapi. Oi, changamka basi. Mimi nataka nikanywe chai. Nina ubao kinoma hapa nilipo. Yaani nauliza kwa mfano, yaani huu ni mfano, sio useme nimefanya sasa. Yaani ukiseksi na demu, si ndio? Ukiseksi naye, ukiseksi na mwingine atajua umeseksi na mwingine? Ah bwana we, mimi nina mademu watano na wote wanapiga show. Hawajui wala hawaelewi kitu chochote yani. We, kwa hiyo unamaanisha ni fresh tu tukiseksi leo na huyu alafu kesho na mtu mwingine? Yaani hata ukiseksi asubuhi na mwingine, mchana na mwingine, usiku na mwingine, wala hakuna anayejua. We, kumbe. Po, vipi bwana, umeseksi nini? Niambie ukweli, umeseksi na nani? Ah, nimesema mfano bana, mimi sijaseksi. We fala kweli wewe. Acha ufala basi. Poa, karibu kwenye dunia mpya. Halafu yule Violet yule, ukichelewa tu mimi namtafuna. Changamka, alisema Bernard, mwenyewe anajiita Lover Boy. Kisha huyo akaondoka zake na kumwacha Po amesimama. Muda huo huo akamwona Violet. Siku hiyo hakusubiri amuite, akamuita yeye. Kuna hali ya kujiamini ilimvaa. Vai. Abe Po. Vai alikuja mbio mbio. Niambie Po. Freshi. Unaenda kantini? Ya, twende basi nikupe ofa. We, acha basi. Vai alimshika mkono.
Wakaongozana hadi kantini. Wakanunua chai na chapati zao, wakakaa pembeni wakaanza kunywa. Yaani Po, leo umenifurahisha sana. Kwa nini Vai? Basi tu kukaa na wewe kama hivi najisikia raha sana. Mimi pia. Hivi Po, unaendaga bichi? Ya, naendaga. Unajua kuogelea kweli? Najua mbona, mi samaki wewe. Basi Jumamosi twende bichi tukashindane. Sawa. Walipiga stori siku ile kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu sana mpaka walipoingia darasani. Kuna hali Po alikuwa anasikia. Bakora yake ilikuwa inasimama muda mwingi wakiwa wanapiga stori na Vai. Muda wa shule uliisha siku hiyo, ilikuwa Alhamis. Muda mwingi Po alikuwa anamisi kurudi nyumbani akaenjoy na Beki Tatu. Yaani ile wametawanyika tu, akanyosha nyumbani moja kwa moja. Hakutaka kupitia popote, alikuwa na hamu na mchezo wa kikubwa. Alifika nyumbani akakuta mambo si mambo. Nyumbani alikuja mjomba wake. Kwa hiyo kulikuwa na ugeni, kumaanisha jambo haliwezekani. Po alinuna balaa, maana mjomba wake akijaga huwa analala naye chumba kimoja. Kwa hiyo hapo mambo yanakuwa mengi. Po, huyo ni nani? Mwanahawa alimvuta chemba. Ah, huyo ni mjomba. Huoni kwamba wanafanana na mama? Du, sasa itakuwaje? Mimi nimemiss show. Dada, huyo mjomba ni mkali kuliko hata baba. Naomba tusubiri kwanza aondoke. Halafu mimi sio dada yako. Unaniita dada. Unaniita dada na umenikojolea. Mimi naenda chumbani. Kwa hiyo atakaa siku ngapi? Kaja kuchukua mzigo Kariakoo. Kwa hiyo hapa mpe siku 3 hadi 4. Mi siwezi bwana. Umeshayaamsha maruani yangu. Po, uje chumbani kwangu leo. Hata tumalizane bafuni basi. Juhudi zote zilifanyika ili wakulane siku ile. Lakini kila kona mjomba alikaba balaa. Mwisho ikabaki njia moja tu. Po akawa anamsubiri mjomba wake alale ili atoke akazamie chumbani kwa Beki Tatu. Alisubiri, mwisho akajikuta amelala yeye. Kumbe mjomba naye alikuwa ameshamuelewa Beki Tatu. Sasa wakawa wanasubiriana. Wakati Po anamsubiri mjomba wake alale, mjomba naye akawa anamsubiri Po alale. Po hakujua anashindana. Usingizi ukampitia akalala. Mjomba alipoona amelala tu, aliinuka taratibu na taulo lake. Hatua zilimfikisha kwenye chumba cha Beki Tatu. Beki Tatu naye alikuwa ameacha mlango wazi akitegemea ujio wa Po. Sasa anaingia mjomba wake Po. Mjomba akagusa kitasa, kikakubali. Akazama ndani na kukuta taa imezimwa. Akarudisha mlango taratibu. Mjomba alikuwa na macho makali ya paka, anaona mpaka gizani. Taratibu akasogea kitandani. Akapanda taratibu na kumwona mwali akiwa mtupu. Alipitisha mkono na kushika kalio lake. Kauli aliyoisikia akajikuta na tabasamu tu. Po bana, tutafanya kesho, mimi nina usingizi. Mjomba akaijua siri. Kumbe mpwa wake anaishi pale Kisela. Akatabasamu na kulitupa taulo lake pembeni. Beki Tatu alikuwa amelala kifudifudi. Anahisi aliyeingia ni Po. Basi akatanua miguu yake kuweka mpenyo ili bakora ipenye kwa nyuma. Mjomba alikuwa anamaliza mchezo kimya kimya. Akasogea muda huo huo bakora yake imesimama, akapitisha na kukuta Beki Tatu ameloa tayari. Akaizamisha taratibu sana, ikaingia ndani na kuzama yote. Mjomba akaanza kumla Beki Tatu taratibu akitumia kivuli cha Po. Utamu ukamzidia Beki Tatu. Akaona ile staili ya inogi. Akaamua na kuinama. Akamwachia msambwanda mjomba ahangaike nao. Beki Tatu alikuja kushtuka baada ya kuona huyu anamfanya kiustaarabu, na wakati ameshamfundisha Po kumpiga makofi na kumkaba kama wanapigana. Alitaka kugeuka, lakini mjomba hakumpa nafasi. Kingine aligundua ile bakora Japo imesimama, ilikuwa na udhaifu fulani hivi, haikuwa imekaza kama msumari. Wakati anawaza kujua, mjomba ndio alikuwa anamaliza kuvunja dafu na kumwagia ndani. Hapo ndipo Beki Tatu akashtuka, maana Po alitaka kumwaga, anaweweseka haswa. Akashuka chini haraka na kwenda kuwasha taa. La haula, akamkuta mjomba anamalizia kufunga taulo lake. Ah, mjomba, umeni shi nini mjomba? Huwezi nikula bure. Mimi napiga kelele. Saa ndio nini na wewe? Acha kelele bwana, usiku sasa hivi. Napiga kelele, kwanza umenifanya, umenichafua tu. Siwezi kukustarehesha bure. Nipe hela. Hela? Sasa kuna cha bure baba? Basi mimi naenda kusema kwamba unafanya mapenzi na Po. Wewe umenipa ukidhani ni Po. Kwa hiyo wewe unamharibu mpwa wangu eh? Mjomba, we ongea, ila jua kwamba humu ndani hutoki bila kunipa hela. Umenila, naomba unilipe. Kwa hiyo unanizuia? Ungekuwa umenikojolesha ungeenda bure. Ila kwa kuwa umeenjoy mwenyewe, baba, naomba ulipie utamu. Shingapi? Ujue kesho nasema kwamba unafanya mapenzi na Po. Wewe Po muache tu. Kwanza hauna ushahidi. Nitakuruka maili 800. Unataka shingapi? 200,000. We binti wewe. Baba, nipe hela. Nakupa 100,000. Haya, lete hiyo hiyo. Iko kwenye simu. Tuma hapo. Uzuri umekuja na simu yako. Haya, tuma muamala fasta. Mjomba alibananishwa balaa. Hakuwa na namna. Ilibidi atume 100,000 kwenye namba ya Beki Tatu. Ndiyo akaruhusiwa kutoka. Haya, nenda kaseme sasa kwamba anatembea na Po, na mimi niseme maneno yangu. Najua huwezi kunishinda. Nipishe nipite bwana, nimeshakulipa. Pole baba, nenda salama. Siku nyingine tafuta wazee wenzako. Achana na plate namba E. Hizi waachie wenye meno yao baba, sawa? Mjomba alitoka huku akiwa amesuuzwa. Akarudi akamkuta Po bado yuko usingizini. Alilala huku akiwaza 100,000 yake. Asubuhi kulikucha. Po alijiandaa kwenda shule. Mjomba naye akajiandaa kwenda zake Kariakoo kufuatilia mizigo yake. Po alifika shule akakutana na Bernard, mshikaji wake anayejua mambo mengi. Oya, umeonana na Vai? Aliuliza Bernard. Ndio kwanza nafika. Mtafute, anakuulizia sana. Okay, sawa. Beki Tatu alikuwa na hali mbaya. Mjomba aliwaamsha wadudu akashindwa kuwatuliza. Usiku ulikuwa mrefu sana kwake. Pepo la ngono lilimuandama balaa. Asubuhi akaamka nalo, akajikuta katika wakati mgumu. Nyumbani alibaki mwenyewe tu. Alijaribu kujipapasa lakini wapi. Mwisho akatulia tu, akisubiri labda Po atawahi kutoka shule kabla ya mjomba. Siku hiyo kazi alifanya kivivu sana. Mida ya saa 7 akatoka kwenda dukani kununua sabuni. Mwana, mambo. Alishtuka akajiuliza yule jamaa amejuaje jina lake. Najua umeshtuka, ila mimi naitwa Side. Ndio huwa nampa yule dogo chips ya kuletee. Okay, unataka nini? Nina maongezi na wewe. Tunaongea wapi? Kwangu, sio mbali, ni hapo tu. Wapi? Hapo nyuma, kama nyumba tatu hivi. Hakuna watu wengi. Ndiyo. Okay, tangulia, mimi nakufuata nyuma. Je, nini kitaendelea sehemu ya pili? Usikose kufuatilia simulizi nzuri ya Beki Tatu.